Fitness.
Niseme kwamba leo hapa ni vitu vitatu kwa wakati mmoja. Kwanza ni uzinduzi wa partnership madhubuti ya LLLP Sports pamoja na Global Boxing Stars. Ya, lakini kitu cha pili hapa ni fursa ambayo tumeipata na imani kubwa, trust ambayo tumeipata kwa kutoka Superdome, ukumbi wa kimataifa, ukumbi mpya, na labda niwapongeze wadau na familia ya wanandondi kwamba hii inamaanisha ndondi imepewa thamani kupata fursa ya kufungua ukumbi kama ule. Leo wangeweza kupata makundi mengine fursa ya kufungua ukumbi kama ule, lakini ni jambo kubwa ambalo tunashukuru kwa kuaminiwa, lakini pia kwa mchezo wenyewe wa ndondi kupewa nafasi hiyo. Kitu cha tatu hapa ni property hiyo inayoitwa Superdome Boxing. Ni kitu endelevu na mtaendelea kukiona na mtegemee makubwa kutoka hicho.
Thank you very much. Firstly, briefly introduce myself. Hello, people of Tanzania. My name is Toto Helebe from South Africa. Yes. Oh, okay. Yes. I am a former bantamweight SA champion. I defended successfully. Seven defense. Yes, then I leave it. I am a WBA Africa in junior featherweight. I am also a ABU. So I'm not coming here to play. I'm coming here to fight. I respect my opponent. He's working hard. He's working hard to showcase his talent. So it's okay. People tomorrow, sorry man. So not tomorrow, on Friday, it's gonna be a track of a fight. I thank you all. Thank you.
Yes, kwa kifupi Helebe anasema yeye tayari amepigana katika weights tofauti tofauti na amekuwa bingwa kwa mfano katika featherweight, bantam, lakini kaziacha zote na sasa hivi bado anaendelea. Kwa hiyo hajaja hapa kutembea, hajaja hapa kupiga soga, amekuja hapa kupigana ndondi na anasema anamsubiri bondia mwenzake siku ya Ijumaa ila kuja kuonyeshana kazi. But Helebe, let me just ask you this. With Nasibu, have you had time to see how he fights? Have you had time to see his style? And what do you expect? Maybe are we going to see a knockout or is it going to be points? And if it's a knockout, at what round do you expect to knock him to the canvas?
Oh, okay. Thank you very much. As I was said before, I'm prepared for anything. You know, in boxing, anything could happen. I usually prepare for the whole 12 rounds, but now unfortunately I'm going for 10 rounds. It is fine. It's okay. As I said, I'm here to fight. I'm to fight. The knockout issue, I won't really go into it because, as I said, I normally go for 12 rounds. I prefer for 12 rounds. Anything could happen. If it's a knockout, I took it, no problem. Yeah, man. And again, I thank Global Boxing, Superdome Promotion for giving me the opportunity to come here and showcase my talent. Most people heard about Toto, they never see me. On Friday, they will see Toto. Thank you.
Asante sana. Anasema kwa kawaida yeye anajiandaga kupigana raundi 12, lakini safari hii kuna raundi 10. Anasema hata kuja kwenye kupigana akiwa anatafuta knockout tu, lakini knockout ikija yeye ataipokea na kumchapa hiyo knockout mpinzani wake. Lakini anasema cha msingi ni kwamba siku ya Ijumaa njooni muone ngumi, kwa sababu yeye ni mtu anayeenda raundi 12. Kwa hiyo hizi 10 kwake ni chache. Kwa hiyo swala la kumpiga mtu raundi ya ngapi, mje wenyewe muone muweze kushuhudia. Makofi mengi sana kwake. Thank you, Helebe. Sasa tunarudi kwetu nyumbani na niko hapa pembeni na Nasibu. Nasibu, inaonekana mazoezi yamekuwa moto sana, hata muda wa kwenda saluni hana. Umejiandaaje ndugu yangu?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi.
Mabondia wengine tuweze kuonyesha uwezo wetu, bila kuwasahau Azam TV kwa kutoa sapoti zao kubwa pamoja na vyombo vya habari vyote vilivyofika hapa kwa siku ya leo. Kwa ufupi, nimejiandaa vizuri kwenye hii fight. Helebe na nimemfuatilia, ni bondia mzuri ambaye ni mapambano ameshinda mengi, lakini mzuri wake haunitishi kwa sababu mimi nahitaji changamoto. Endapo ataleta changamoto ndio ngumi nzuri mtaziona, maana mimi anapofanya makosa ndio huwaga mimi namaliza hapo hapo pambano. Sijawahi tangu mwaka wa sijawahi kupiga na mtu raundi ya tatu. Kwa hiyo sasa awe makini Helebe.
Naam, nadhani mmemsikia, mtaki kuongea tena na Kiingereza itakuwa tabu sana mimi kuweza kuongea tena na Kiingereza, lakini kikubwa ni kwamba anasema yeye amejiandaa na yuko tayari kuweza kupambana na kuweka haya mambo yawe sawa sawia. Wakati unaweka mic zangu vizuri, kwa sababu mimi ndio boxing gloves zangu, bila hizi mic kazi yenyewe. Lakini hata hivyo, umejiandaa labda kwa muda gani, na haswa katika maandalizi yako unatarajia kupata ushindi wa aina gani siku ya Ijumaa? Je, utakuwa ni ushindi wa pointi au unataraji kwamba tutaona knockout, na kama ni hiyo knockout tunaitabiri katika raundi ya ngapi? Kwa sababu Scott hapa amesema kwamba uko katika hali ya kujipanga sasa na kuweza kurudi na kutaka kuenda juu zaidi.
Kwenye mazoezi nimejiandaa muda mrefu kwa sababu bondia kama bondia muda mwingi sisi tunakuwa tupo gym. Kwa hiyo unapopata fight unakuwa unaendeleza tu ule ufiti wako. Knockout ya siwezi kuipanga kwa sababu yeye ni bondia kutoka South Africa na amenifuatilia vizuri na yeye amejipanga kuja kushinda. Kwa hiyo sasa mimi narudia pale pale kwenye makosa huaga mimi ndo nafanya masahisho.
Makofi mengi sana kwake. Wakati wanatoka sasa, maybe Helebe, just one more thing. You have an opportunity right now. We know we have the face off tomorrow, but just a word to your boxer we'll be fighting on Friday. What do you have to tell him right here, right now?
Thank you for that. Straight in, my friend. You gotta pick up your socks. As you said, you're ready for me. I'm ready for you. Let's give people what they want. They want boxing. So let's do it, my brother.
Hey, hiyo ya mwisho sitaiweza. Lakini cha msingi kasema ajiandae, tuwape watu kile kitu wanataka kukiona. Tayari wanafahamiana kwa siku ya Ijumaa ni ngumi ngumi. Nasibu unasema.
Watu wangu wengi muda mrefu hawajaona ladha zangu na wamemisi sana. Kwa hiyo sasa siko tayari kuweza kuangusha, na ninachowaomba wawe na madaftari pembeni ya kuandika vitu ambavyo nitavyoonyesha vitu.
Maandalizi yako timamu, kuanzia shirikisho letu la ngumi la ndondi, compliance yote iko 100%, kwa sababu huyo ndio kiranja wetu wa ngumi. Lakini pia kuja kwenye utaratibu mzima wa logistics za mabondia kufika, safu yote ya mabondia imekamilika. Kundi la mwisho limetua sasa hivi saa 4 hii na dakika 5, na hivi tunavyoongea wako njiani kuja hapa. Labda ningependa tu kusisitizia kitu kimoja. Pambano hili litafanyika Masaki na ukumbi ni Superdome. Superdome venue iko Masaki, Haile Selassie, ni pale kama unakwenda IST kabla ya kile kilima pale chini, utauona huko hapo mkono wa kulia. Ni ukumbi mpya na ni ukumbi wa kisasa, na ukifika tu maeneo ya Haile Selassie mtu yote unayemuuliza anaweza kukuonyesha. Kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba tunategemea wageni wengi, na pia tumeweza kuweka viingilio ambavyo ni rafiki. Kama mmepata taarifa kwenye kambi zenu huko za ngumi, kwenye gym zenu huko tumekuwa tukiwafikia. Kiingilio kile cha mzunguko ni shilingi 15,000 kwa sasa, lakini baada ya kesho mchana kitakuwa ni 20,000 na pengine kikaongezeka. Lakini vile vile sisi kama waandaaji tumeweka utaratibu, ikitokea mmefanikiwa angalau kununua tiketi 30 mpaka 40, tunawaleteni basi litakaloweza kuwaleta na kuwarudisha. Niseme tu kwamba tuna category A ambayo tiketi ni shilingi 40,000, tuna VIP ambayo tiketi 60,000 na ringside ambayo tiketi 80,000. Niwakaribisheni wote na muweze kushuhudia pambano la kimataifa na pambano zuri.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.